Sasa tumeona Manyanya bado anazidi kuanza kumtilia shaka mke wake baada ya mke wake kuto kumkuta nyumbani pale ambapo ametoka kwa bwana Jordan, lakini pia kumbe mume wake aliwahi kurudi siku hiyo. Sasa akakuta mlango upo wazi, hakuna usalama wowote nyumbani. Sasa kitu ambacho kilimuumiza Manyanya ni kwamba mke wake hakulala ndani, alikuwa wapi? Ingawa Manyanya ikabidi afunike kombe mwanaharamu apite. Sasa hapa kuna matukio mengine, mambo mengi sana ambayo yamejitokeza Manyanya ambayo ameweza kumkamata nayo mwanadada kuitwa Violet. Na hata ule mpango Manyanya bado kidogo tu kujua mpango wa Matrida pamoja mpango dhidi ya Matrida kumzuru, yani nazungumza ule mpango wa mwanadada Catherine, lakini pia na mwanadada huyo hapa wa kuitwa Violet. Unajua ni mpango gani? Basi nikukumbushe tu kabla sijaendelea, usiweze kusahau kugusa hiyo button ambayo imeandikwa subscribe. Utakuwa umeitisha kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia utakuwa umetusupport ili tuweze kushirikiana na madirector kwa usalama zaidi na kwa umakini mkubwa kuweza kutoa tamthilia haraka haraka, yani tuweze kuziachia kila baada ya siku moja, hazipiti siku tatu kama ambavyo imekuwa desturi yetu. Sasa nikukumbushe tu uweze kugusa neno ambalo limeandikwa subscribe. Sasa tunaona Manyanya bado anazidi kujivuta au kumvuta mke wake ili mradi tu aweze kusahau yale mambo ambayo yamepita, lakini pia mwanamke mambo ambayo ameshaimkosea Manyanya, lakini pia Manyanya mambo ambayo amemkosea mwanadada huyu hapa kuitwa Violet. Sasa Manyanya anajipendekeza pendekeza au anajivutavuta kwa mke wake huyu mpendwa ambaye anaitwa Violet, lakini pia Violet moyo wake umekuwa mgumu sana kwa sababu anajua kabisa jahili shahili amemkosea Manyanya kuweza kutoka na mwanadada na Mr. Sweet Hunter ambaye anafahamika kwa jina la Jordan. Sasa mawazo ambayo anayo huyu mdada wa kuitwa Violet, mawazo yake ni kwamba endapo Manyanya akijua kwamba amesha mpa utamu mkali wa kuitwa Jordan itakuwaje? Ndio maana mwanadada huyu hapa kuitwa Violet anakaa na mawazo muda mwingi sana, na hata mawazo hayo yanampelekea Manyanya sasa kuweza kuhisi pengine kuna mpango mkubwa ambao upo wa kisirisiri au wa maficho ambao pengine mwanadada huyu hapa kuitwa Violet anaufahamu. Sasa Manyanya shaka imeanza kumjia akili, wanakuambia wasiwasi ndio akili, wasanii wameimba, lakini ndio huo huo wasiwasi wa Manyanya unampa akili kwamba pengine kuna jambo ambalo mwanadada huyu hapa kuitwa Violet analifanya na yeye pengine hajui, hajashirikishwa. Sasa kama unaamini kwamba Manyanya atajua huo mpango ambao mwanadada Violet pamoja na Catherine wanao, basi usiweze kusahau kugusa hapo neno ambalo limeandikwa subscribe. Lakini pia kama unaamini katika huo mpango utafanikiwa, gusa pia subscribe ili tuone idadi ya watu wangapi ambao wanajua kabisa mpango huu utafanikiwa au hautafanikiwa. Lakini imetokea kwamba huyu mwanadada baada ya kuona Manyanya ameanza kujivuta, mwanadada huyu hapa kuitwa Catherine, mwanadada kuitwa Violet kumradhi, ikabidi sasa aweze kumfuata yule kidungadunga au dungamawe wa kike ambaye anaitwa Catherine, akamwambia kwamba Catherine, mimi naomba mpango wa kuweza kumzuru mwanadada kuitwa Matrida uishe hapo hapo, yani na ukanseli, kwa sababu mimi hapa nimerudi na vizuri na mume wangu, nampenda sana mume wangu, kwa hiyo sitaki shari wala sitaki ugomvi na mtu yoyote. Mimi siwezi kuendelea na huo mpango wa kuweza kumzuru mwanadada kuitwa Matrida, kwa sababu siwezi kuanza kuwazuru wale watu wote ambao wanatoka na Manyanya, tamaliza dunia nzima na wanaume siku zote aliziki. Kwa kitendo hiki mwanadada wa kuitwa Violet amejifunza kitu, lakini pia amejua kwamba hakuna binadamu ambaye amekamilika, kwa sababu yeye alishatenda kosa la kuweza kutembea na rafiki wa Jordan, rafiki wa Manyanya ambaye ni Jordan. Lakini pia amegundua kwamba Manyanya pia naye hajalizika na yeye tu ameweza kutoka na mwanadada anaitwa Matrida. Kwa hiyo hawezi, amekanseli ule mpango wa kuweza kumshambulia au kumpoteza uhai mwanadada ambaye anaitwa Matrida, yani ex, yani mchepuko wa Manyanya au mchepuko wa mume wake. Lakini bado mwanadada Catherine amezidi kuwa na roho ngumu ya kuweza kulipiza kisasi ili mradi tu huyu mwanadada wa kuitwa Violet aweze kumuondoa uhai wake mwanadada wa kuitwa Matrida, ili tu Manyanya akose sasa mtu wa kwenda kumtembelea, ila pia tu mwanadada Catherine aweze kumrudi Manyanya. Sasa huo mpango ambao mwanadada Violet ameweza kuuvunja Wa kuweza kuondoa uhai wa mwanadada ambaye anaitwa Matilda. Umefurahi kwa kiasi gani? Kwa sababu mpango mwanadada umeweza kuvunjika wa kuweza kumuondoa uhai mwanadada ambaye anaitwa Matilda. Sasa Catherine amesema kwamba lazima nikutimizie ahadi yako dadangu, kwa sababu wewe umekuwa kama ndugu yangu, mimi siwezi nikaona ndoa yako inaharibika, lazima niende kumfuata Matilda niweze nikampa matatizo makubwa sana. Sasa kama unaamini mwanadada wa kuitwa Catherine hatafanikiwa katika huo mpango wa kuweza kumuondoa uhai mwanadada ambaye anaitwa Matilda, gonga like yako hapo chini, afu tukutane katika comment. Bye bye.